Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kusema amina kwa sababu imekuwa. Haleluya. Jifunze kusema amina. Naomba tukumbushane maneno machache ya Mungu yamkini tumeshasikia sana, lakini naomba pia usikilize jioni ya leo. Neno la Mungu linasema, somo letu, neno linabadilisha maisha ya mtu au nguvu ya neno. Neno linabadilisha maisha ya mtu au nguvu ya Mungu. Katika maisha, kanisa, huduma, familia, kila mmoja anamhitaji Mungu kwa nafasi yake. Katika maisha, kanisa, huduma, familia, kila mmoja anamhitaji Mungu kwa nafasi yake. Tunapokuwa hapa duniani kuna mambo mengi tunapitia mpaka unakosa mwelekeo. Lakini Mungu alipoumba kila kitu, hakuona mahali pa kukaa, akaona aje akae ndani yetu ili sisi tufanyike kuwa wana. Haleluya. Haleluya. Wakati unafungua kitabu cha Marko 5:25 kuanzia mstari wa 25 hadi mstari wa 34. Kila mmoja anamhitaji Mungu kwa nafasi yake. Sijui wewe unamhitaji Mungu kwa nafasi ipi? Kila mmoja anajibu. Biblia inasema, nitasoma. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Biblia inasema aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Huyo ni mwanamke aliyekuwa anamhitaji Mungu kwa wakati wake. Mara Biblia inasema mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake ya kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wa kusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akija akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Haleluya. Hili neno la Mungu. Huyu ni mwanamke aliyekuwa akitoka damu. Sasa si kila mmoja ana damu. Haleluya. Kila mtu ana kitu chake ambacho kinamsumbua katika maisha yake. Lakini Biblia inamzungumzia huyu mwanamke alikuwa akitoka damu kwa miaka 12. Nikasifunza.
Alikaa akajiuliza. Unajua, nilikuwa nasoma nikajiuliza kwamba yule mama alikuwa amekaa pembeni anaangalia ule mkutano wakati Yesu anakumponya mtoto wa Yairo, akasema hapana. Nikajifunza ndivyo ilivyo. Sasa hivi kuna kipindi cha redio, watu wanasikiliza habari ya redio, kuna watu wanasikiliza mataifa, wanapata ushuhuda mwingi, wanakuja hapa wanafunguliwa, wanakukosa. Haleluya! Watu hapa wafunguliwi kwa sababu tumezoea. Hata wale ambao ni Likampa uzima. Hiyo ni Marko 10:10, tusome mwenyewe. Neno la Mungu lilibadilisha historia ya maisha yake. Haleluya. Neno la Mungu lilibadilisha historia ya maisha yake. Maana Biblia inasema hulituma neno nalo watoa katika maangamizo yao. Kumbe neno likitumwa linakutoa kwenye magonjwa, linakutoa kwenye shida, linakutoa kwenye vikwazo, linakutoa kwenye huzuni. Neno la Mungu likabadilisha historia ya maisha yake. Hilo neno hilo hilo linakubadilisha wewe katika jina la Yesu Kristo. Hulituma neno. Neno likitumwa lipokee. Maana Biblia inasema mama atasema kwa maandalio moyo ya mwanadamu. Tunapokuja kutoka nyumbani tumeandaa mioyo kwa ajili ya kupokea. Tumeandaa, tunatoka kwamba mimi naenda nyumbani, na naenda nyumbani mwa baba yangu. Kuna kitu cha kwangu naenda kupokea. Lipa roho yako kwa sababu umeandaa moyo. Lakini kama hujaandaa moyo wako, ukija hapa baba akisema jaza Roho Mtakatifu, anahangaika baba, tunamtesa baba yetu. Jaza, jaza. Tunapunguza nguvu. Ni maana ni jukumu lako kujaza Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu umejiandaa toka nyumbani, ukifika mahali hapa jaza. Haleluya. Tumsumbue baba, tunamsumbua sana. Wewe unamhurumia sana baba yangu kweli, si nasema kweli, lenye kusimama kusema kweli. Baba anahangaika, umekuja kutoka nyumbani, unajua kabisa kuna kitu ambacho unakipokea. Ruhusu Roho Mtakatifu aingie kazini. Ufika mahali hapa, Roho Mtakatifu nimefika. Lipo na wangu mahali hapa. Najua kuna kitu changu. Sitatoka jinsi nilivyoingia. Lazima ufurike Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa neno likageuza, likabadilisha historia ya maisha yake. Haleluya. Na basi neno likamjenga. Neno likamganga. Neno pia kumbe linaweza kukushape. Neno linaweza kukushape kama vile Mungu anavyotaka. Linakutengeneza kama vile unavyotaka. Ili ukae vizuri, lazima likutengeneze. Ulikuwa unatukana, hutatukana tena. Kuna mtu mmoja akanifundisha sana, akasema alikuwa na mtoto wake anakunywa pombe. Hii pombe za akasema, kwa nini unakunywa pombe? Akasema, mbona tu watu wa Roma wanakunywa mapadri? Akaambia, kumbe unakunywa kwa sababu mapadri wanakunywa. Akasema, ndio maana nakunywa na mimi. Lakini hizi sio bia, zile pombe za wazungu. Akamuuliza, Roho Mtakatifu wewe? Akasema yeye naye Roho Mtakatifu. Akasema sasa unamnywesha Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama unaye Roho Mtakatifu naye ni mtu anahuzunika, anaugua, unamnywesha. Akasema hapana. Akasema siku nyingine alipoenda, alipoalikwa, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa wazungu. Alipomimina akaenda kunywa, akasikia Roho Mtakatifu unakunywa. Na Roho Mtakatifu akasema mimi sinywi kwa sababu nitamnywesha Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Kumbe hata kutukana unakuwa Roho Mtakatifu hahuzuniki. Na Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali palipo na uharibifu, mahali palipo na uovu. Hakai. Haleluya. Hakai kabisa. Huwezi kumzuia Mtakatifu umetukana matusi. Hapo ndio huyo sio Roho Mtakatifu. Shangilia Bwana kama unaelewa.
Amina.
Sio Roho Mtakatifu. Huyo ni Roho Mtakatifu. Kwa tunapokuja mahali hapa, mioyo yetu imebondeka, mioyo yetu imeinama, mioyo yetu imelegea mbele za Bwana. Tumevunjika, tunamhitaji Mungu. Lazima Mungu atushape, tukae kama vile anavyotaka yeye. Tubadilishwe kwa nguvu ya neno. Yule mwanamke akasema nitashika pendo la Yesu kwa sababu kuna nguvu ndani yake, na hakika aliposhika tu ile nguvu zikamtoka, zikamwingia yule mwanamke na akapokea uponyaji. Haleluya. Lakini sisi tunao damu ya Yesu, haleluya, ambayo tunajivunia ilifanya kazi ya msalaba. Hiyo damu ya Yesu ina nguvu ya kubadilisha mtu akawa sawa. Haleluya. Kama tunatumia damu ya Yesu, piga makofi. Haleluya. Haleluya. Tuna damu ya Yesu inabadilisha maisha yetu, inabadilisha historia za maisha yetu. Neno la Mungu ni uhai ndani yetu. Neno la Mungu ni uzima ndani yetu. Kama likiingia likatutengeneza, likatufanya kama vile tulivyokuwa tunatakiwa, oh, tunamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliniona sehemu kwenye tangazo fulani hivi, wakati nakuhubiri Katoro, akapiga simu kwa yule mtu aliyetengeneza, akasema huyu ni Edina anayemfahamu mimi.
Akanitumia message kwamba baba anaendelea vizuri, 70%. Unajua nipiga kelele pale, nikasema niko kwa watu, niko kwa watu, ilikuwa ni usiku. Nikasema Roho Mtakatifu, hizo 30% ambazo zimebaki, kesho Jumapili naenda kuchezea staili zote, lazima uvimbe hizo 30% ziondoke kabisa. Haleluya. Na nilikuja mahali hapa nikasema kuna baba yetu yuko Dar es Salaam amelazwa, nataka tumsifu Bwana katika roho na kweli. Unajua tunapomsifu Mungu kwa kumaanisha Mungu anatenda. Haleluya. Mungu anafanya kwa sababu nimedhamiria, nikasema sina hela, sina fedha kumpa Mungu. Ila amesema fedha na dhahabu ni mali yake, lakini mimi kwa sasa sina fedha, nitampa yake, nitampa, nitampa, nitampa. Nikaja nikamchezea Bwana. Wale walishangaa mahali pale. Haleluya. Shangaa kama na Mungu, shangaa sana. Baba anasema niko live. Haleluya. Ukipata ufunuo ufanyie kazi. Na huwezi kupata ufunuo kama usome Biblia. Kama unakuja Jumapili kwa Jumapili au Jumapili kwa Jumatano, nitakuja Jumatano kanisani unachukua Biblia unakunguta, huo ufunuo huwezi kupata. Kwa sababu neno linatoka, yaani ufunuo kwenye neno. Ili ufunuo upatikane lazima usome neno la Mungu. Haleluya. Kingine, kwa hiyo nisema kwamba neno lilimpa ufunuo, ilikuwa ni ufunuo wake. Na akasema sana imani. Imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Huyu mwanamke alisikia habari za Yesu, kama vile ambavyo watu tunaenda kushuhudia. Na hapa kuna watu wanapita wanasikia habari za Yesu. Inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa njia ya Kristo. Wewe mstari mtakatifu mwenyewe kwa somaga Biblia. Inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Wewe unasikiaga nini? Huyu mwanamke alisikia. Ndio maana Yesu akamwambia imani yako imekuponya, usiwe na msiba wako tena. Ile imani aliyokuwa nayo ilijenga uponyaji ndani yake, ilimletea matokeo. Maana aliamini kwamba nitakapokanyaga mahali hapa IRCT. IRCT wanamzungumza sana huyu Mungu. Huyu Mungu wa IRCT wanamzungumzia sana. Hebu wana mimi niende leo nikamsikilize. Anapokuja mahali hapa, ile neno ambalo amekuja nalo hapa lazima apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Wanasikia IRCT ikizungumza ile wanasikia. Kwa hiyo anajenga ile imani. Anajenga kwamba nitakapokanyaga mahali kwenye madhabahu lazima nipokee uponyaji wangu. Maana Mungu anazungumza sana. Na hakika Mungu hapa anaishi. Haleluya. Kama unaelewa piga makofi yako kwa Mfalme Yesu. Mungu anaishi mahali hapa. Mungu wa hapa anatenda makuu. Haleluya. Na akutendee wewe katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Imani ni kila kitu. Imani inabadilisha tabia ya mtu. Imani lazima ilete matokeo hata kama umeamini. Tarehe 31 niliwaambia watoto wangu kuna kitu fulani huwa tunafanya kila usiku wa kuingia tarehe 1, kwa sababu tunamwamini Mungu kwamba Mungu anaweza, kwamba Mungu anajibu, kwamba Mungu anafanya hata zaidi ya tuombavyo. Kwa hiyo tunaomba, tunakaa mpaka tunaomba usiku ule, tunaomba mpaka ifike sasa, tunaomba ili tuone matokeo ya kile ambacho tunaomba, kwa sababu tunamwamini Mungu, tuna imani. Haleluya.
Amina.
Kwa neno la Mungu linabadilisha, alisikia. Ndio maana nikasema wewe unasikia nini? Kama unasikia neno la Mungu lazima likubadilishe, lazima likujenge. Mtu wa imani hawezi kuzuiliwa na chochote. Akishika imani lazima imletee matokeo, hazuiliwi, lazima aende. Pia imani inabomoa milima, haijawahi kushindana na jambo lolote. Imani inabomoa milima. Una mlima gani wewe? Una mlima gani? Soma Zakaria 4:7a. Una mlima gani? Una mlima gani wewe ulionao ambao Mungu hawezi kuondoa mlima? Anasema nani wewe mlima Zerubabeli mbele za Mungu wangu? Ni Wake.